Kwa majina naitwa Rebecca Lucas, ni mfanyabiashara wa samaki na dagaa Mabwepande. Nimekuwa mfanyabiashara wa dagaa kwa muda kuanzia 2019 mpaka sasa hivi 2023. Uhusiano upo kwa sababu upatikanaji wa dagaa na samaki baharini unategemea hali nzuri ya bahari. Pale ambapo bahari kunakuwa na hali mbaya, hata upatikanaji wa samaki na dagaa unakuwa ni mbaya na hafifu. Hapo zamani na sasa bei ambazo tulikuwa tunauza samaki na dagaa bei ni ile ile, ila kilichokuwa kimekuja kutofautisha sasa hivi na zamani katika biashara yetu, upangaji. Zamani tulikuwa tunaweka mafungu ya kutosha, wateja wetu walikuwa wanavutiwa na biashara zetu, ila sasa hivi tumepunguza kipimo kutokana na upatikanaji wa dagaa, vitu vinakuwa bei kwa pale inakuwa sisi tukiweka vitu bei hapa inakuwa natukoti si wenyewe. Hapana, hamna biashara nyingine ambayo ninafanya. Mimi ninategemea dagaa, biashara ya dagaa na samaki ili kujiendeleza mwenyewe kimaisha. Sina biashara nyingine ambayo ninaifanya. Mafuriko yanapokuwa yakitokea na mafuriko pale yanapokuwa yanatokea yanapelekea maji machafu yanayokuwa yanatokea mitaani, sehemu mbalimbali, yanapokuwa yanaingia baharini, kwenye vyanzo vya maji, kwenye mito, maziwa, mabwawa, yanasababisha yale maji ambayo yalikuwa maji safi na salama ambayo tulikuwa tunategemea kwenye yale mabwawa yanachafuka, na tunakuwa tuna upatikanaji wa maji safi na salama unakuwa ni hafifu. Kipindi cha ukame, kama tunavyoelewa, formation zile za mvua tunategemea na miti, ambapo ukame unapokuwa unatokea inaweza kachangia vile vile upatikanaji wa maji machafu. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri upatikanaji wa dagaa na samaki. Kuanzia pale ambapo samaki wanahitaji kukaa sehemu ambapo yenye maji safi na salama, hapo unakuta kuna hali nyingine za hewa, mabadiliko tabia nchi inavyobadilika unaweza kapelekea kwa kutokuwepo kwa mvua za kutosha, ambapo sasa maji safi na salama ambayo tulikuwa tunahitaji kutokana na mvua yakawa hayapatikani kwa urahisi. Kitu kingine ambacho kinaathiri upatikanaji wa samaki ni kina cha bahari. Maji yanapokuwa yanapungua baharini, wavuvi wanakuwa wanapata shida sana kwenye kupata wale samaki kutokana na samaki wanaenda mbali. Kwa upatikanaji wa dagaa na samaki unakuwa ni hafifu.